Maneno ya utangulizi, lakini kabla ya hapo tukuomba utaitambulisha meza kuu na kisha utaendelea na maneno ya utangulizi na baadaye utamkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya hotuba ya ufunguzi. Karibu sana.
Sasa ningeomba kabla sijamtambulisha mgeni rasmi niweze kutoa maelezo mafupi ya nini kilichotuleta na nini tunatakiwa kufanya. Basi naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, na kabla sijaendelea na neno langu la utangulizi, naomba kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya wote tuliohudhuria. Basi ndugu mgeni rasmi, msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, wawakilishi wa wizara mbalimbali, tumesikia kuna wawakilishi kutoka utumishi, tuna wawakilishi kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tuna wawakilishi kutoka TAMISEMI sijamsikia, lakini pia tuna wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali mliofika leo, wafanyakazi na management ya UCSAF, wageni waalikwa kama wapo, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka salama hadi siku ya leo, na kama nilivyotanguliza hapo awali nimewatakia heri ya mwaka mpya, lakini pia napenda kutoa fursa hii kuwakaribisha nyote katika kikao hiki muhimu cha kujadili rasimu ya mpango mkakati wa UCSAF kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia 2022/23 mpaka 26/27, miaka mitano inayokuja. Nyinyi ni wadau muhimu sana katika sekta ya mawasiliano ambayo tunaendelea kuikuza katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla sijaendelea kutoa maelezo mengine machache, ningependa kwa kifupi kwa wale ambao hawajui chimbuko au uanzishwaji wa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF ulianzishwa na sheria ya Bunge namba 11 ya mwaka 2006 ikiwa na jukumu la kuwezesha kufikisha huduma za mawasiliano maeneo ya vijijini na mjini kusiko na mvuto wa kibiashara. Hata hivyo, UCSAF ilianza shughuli zake rasmi mwaka 2009 na hadi tunavyozungumza tumetimiza miaka 13. Kwa wale ambao tunakumbuka 2019 ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4 2019, UCSAF tulifanya sherehe ya kutimiza miaka 10. Kwa hiyo tuna kila haja ya kujivunia, lakini baadaye kama nilivyosema tu miaka 13 lazima tujitathmini na kutafakari nini tulikifanya kwa miaka mitatu ambayo ilifuata baadaye, kuanzia 19 mpaka leo 23 tunazungumza. Kwa hiyo haya yote pia tutaona kwenye uchakataji wa mpango mkakati ambao tunaenda kufanyia kazi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia uzoefu na utendaji kazi tangu kuanzishwa kwake, UCSAF inatambua umuhimu na mchango wa wadau mbalimbali katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu yake, ikizingatia pia maelekezo na vipengele vinavyoelekezwa na sera ya TEHAMA nchini, National Information and Communication Technology Policy ya mwaka 2016 inayosimamiwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ndugu mgeni rasmi, UCSAF inajivunia pia mafanikio katika kutekeleza majukumu yake katika kufanikisha huduma za mawasiliano katika maeneo yasiyo na mvuto wa kibiashara na yenye mawasiliano au huduma hiyo hafifu. Kwa tunaendelea na zoezi hilo. Lengo ni kuhakikisha kwamba nchi nzima wananchi popote pale walipo wanafikiwa na huduma ya mawasiliano. Mengi yako kwenye hotuba ya Katibu Mkuu, lakini kwa kudokezea ni kwamba sasa tumeshafikisha asilimia 95.5, maeneo mengi au wananchi wengi katika maeneo hayo wamekwisha fikiwa na huduma ya mawasiliano. Hata hivyo, UCSAF imeona ni muhimu kuwashirikisha wadau katika rasimu wa kutayarisha mpango mkakati ili kuwa na uelewa wa pamoja, kwa sababu sisi wote tunaenda kutekeleza mpango mkakati wa UCSAF, kwa sababu sisi wote ni wadau katika kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi nchi nzima, bara na visiwani, wanafikiwa na huduma ya mawasiliano. Hilo likiwa ni jukumu pekee la kisheria ambalo linapelekea uanzishwaji wa UCSAF la kufanikisha kupatikana kwa huduma hiyo. Ndugu mgeni rasmi, sio mwongeaji sana kwa sababu mengi utayazungumza na maelekezo utatoa. Niwaombe kwa nafasi ya kipekee sisi tuliohudhuria, na niwashukuru kwa kutenga muda wenu kuja kutoa maoni yenu juu ya kuboresha mpango mkakati huu ambao utawasilishwa kwenu punde na hatimaye kufanikisha kwa pamoja utekelezaji wake Kwa kipindi kilichotajwa. Na asanteni kwa kusikiliza. Na sasa nichukue nafasi hii mgeni rasmi nikukaribishe uongee na wadau ambao baada ya hotuba yako wataenda kufanya kazi ya uchakataji wa mpango mkakati wa UCSAF wa 2025. Karibu mgeni rasmi.
Asante sana Bwana John, Kaimu Mtendaji Mkuu wa UCSAF, na asanteni sana kwa attendance yenu kwa siku ya leo katika hili ambalo limetuweka hapa. Katika tarajio letu ilikuwa ni kwamba tuwaone ndugu zetu wa kutoka utumishi wapo, eh? Asante sana. Katibu Mkuu wa Utumishi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na Wizara ya na Wazee na Watoto, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Msajili wa Hazina, wakuu wa taasisi na wawakilishi wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, wakuu wa taasisi, wawakilishi wa taasisi zote za serikali zilizo katika kikao hiki, wafanyakazi wa management ya UCSAF, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa jina mimi naitwa Amon Samuel Makachayo, kama nilivyoeleza hapo awali, ni mkurugenzi wa ununuzi na ugavi katika wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na ninamwakilisha katibu mkuu katika mkutano huu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama katika tarehe hii ya leo tulikotoka 22 mpaka tumefika 23. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha katika mkutano huu. Hilo ndo jambo la msingi. Nipende kuwakaribisha wadau wote waliojumuika katika kikao hiki kwa ajili ya kujadili rasimu hii ya mpango mkakati wa UCSAF kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, yaani 2022-23 hadi 26-27. Mkiwa wadau muhimu ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mna wajibu mkubwa sana wa kufanya kazi hii ili iwe salama na iwe nzuri zaidi. Na wote mlioalikwa katika kikao hiki, nina imani ni wataalamu wazuri wanaoelewa nini wanachotakiwa kukifanya. Bwana John, kwanza niwape hongera sana kwa miaka hiyo 13 ambayo mmeexist. Mngekuwa mfanye vizuri mngeshaondoka. Sasa katika kipindi kilichopita kile mngeshaondoka, lakini ilionyesha kwamba mko vizuri na ndio maana mnaendelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndugu washiriki, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ina wajibu wa kuhakikisha kuwa taasisi zilizo chini yake pia zinazingatia kwa umakini utekelezaji wa sera hii katika maeneo ambayo kisheria na kanuni ya uanzishaji wake. UCSAF ikiwa ni moja ya taasisi chini ya wizara hii ina wajibu wa kuzingatia na kutekeleza maagizo ya wizara. UCSAF inatekeleza maagizo ya wizara na wizara inatekeleza ilani ya chama. Kwa hiyo katika yale mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kama wizara tuweze kuitekeleza, UCSAF ana components zake ambazo zinatakiwa zitekeleze ili tufike salama. Kwa hiyo katika kikao hiki ambacho ni cha mpango mkakati wa kazi, inatakiwa kiwe kizuri na mtoke na inputs za maana kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu washiriki, kumbuke pia katika Mwezi Julai 22, wizara iliitisha kikao cha kujadili namna bora ambapo taasisi zilizo chini yake ziliweka mpango na utaratibu utakaoimarisha ushirikiano miongoni mwake na wizara na taasisi wadau ili kuhakikisha ufanisi na tija katika kutekeleza majukumu na hivyo kuwezesha huduma bora kwa wananchi na wadau wake. Ni jambo zuri leo kushuhudia uandaaji wa mkakati wa mfuko wa mawasiliano kwa wote ukijumuisha wadau, jambo hili kuiwezesha UCSAF kutekeleza majukumu yake kwa tija na matokeo yanayokusudiwa na serikali kwa kupitia mfuko huu. Ni wazi kuwa katika kikao hiki fursa ya kipekee kuwezesha wizara ya taasisi za umma ambazo ni wadau wa karibu kuwezesha kushirikiana katika kuweka mipango na vipaumbele vya utekelezaji wa majukumu kwa kuzingatia ushirikiano, mipango, vipaumbele na matumizi sahihi ya rasilimali katika maeneo mahususi yanayozigusa taasisi hizi pamoja na UCSAF. Ndugu washiriki, ikumbukwe kuwa ili kufanikisha mipango mikakati au mpango mkakati wowote ule, ni muhimu kuwashirikisha wadau ili kupata uelewa pamoja katika mipango ya utekelezaji wake, ikiwa ni sehemu muhimu ya kufanikisha utekelezaji. Kitu cha msingi ambacho ningependa tuweze kukisema katika mkutano wenu huu, au kitu cha msingi ambacho ningependa nisisitize katika mkutano huu, ni uandaaji wa mpango kazi huu ambao unazingatia malengo mapana ya taifa kwa kuzingatia dira ya taifa ya miaka 5, ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na viongozi wetu kitaifa, makubaliano ya kimataifa na mabadiliko ya teknolojia ili kuwezesha uchumi wa kidijitali katika kuchangia pato la taifa. Ndugu washiriki, katika eneo hilo niweze kuambia tu kwamba katika wizara yetu hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni kati ya wizara ambazo serikali imekuwa ikiangalia sasa hivi ili ivushe kutoka pale iliko na tuweze kwenda katika hatua nyingine kwa ajili ya kuingizia serikali fedha pamoja ili kuweza kutekeleza majukumu yake ya kitaifa. Mawasiliano sasa hivi imekuwa ni challenge kubwa duniani, na tukilegea sisi kama wanahabari, mawasiliano na teknolojia habari kwa kupitia UCSAF, tutakuwa nyuma katika mawasiliano. Na mawasiliano sasa hivi yamekwenda mbali sana, kwa sababu sasa hivi hata kuagiza vifaa, sasa hivi watu wanaagiza kutoka nje, hawasafiri tena, wanatumia mawasiliano hayo hayo, na mzigo sasa hivi unafika mpaka mlangoni. Kazi ambayo watu wa idara ya mawasiliano, wale watu wa postcode wanaielewa vizuri hili, kwa ajili ya kufikisha huduma malangoni mwa watu bila kuingia gharama ya usafirishaji. Cha msingi ni mawasiliano tu ya pamoja kati ya yule anayeuza na anayenunua, na vifaa vinafika mlangoni. Kwa hiyo jambo hili ni la msingi sana kitaifa kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa nchi na vile vile serikali kuweza kupata kodi yake kwa ajili ya kuendesha nchi. Ndugu washiriki, nichukue fursa hii kuwatakia ushiriki mwema katika kazi hii iliyowaweka hapa. Tumetoka katika maeneo mbalimbali na ofisi mbalimbali kwa ajili ya kusaidiana na ndugu zangu hawa wa UCSAF. Ninachowaomba au jambo la msingi ninachowaomba katika mkutano huu, sijaona mzee kuliko mimi, naona tu ni vijana. Isaidieni serikali kufikia mbali. Ndugu yangu naona amecheka pale, lakini mimi ni ngunguli kuliko yeye. Naondoka karibuni tu, karibu John atanionyesha njia ya kupitia ili nianze safari zangu, nikaanze kufuga ng'ombe kule Rorya. Ninachoomba katika kikao hiki, Bwana John, nimekuwa nikisisitiza hili katika vikao vingi. Niwaeleze tu jambo moja katika eneo letu kule la Rorya. Naweka tu kibwagizo, lakini mnisaidie.
Kule Rorya sasa hivi ufugaji umepungua sana, na ndio kazi yetu kubwa sana ya ufugaji. Lakini imepungua kwa sababu gani? Mauaji ni makubwa sana, mawasiliano ni mabovu sana. Bado kuna maeneo mengine ambayo watu wanapanda juu ya mti kwa kusubiriana. Asubuhi akishapiga simu, jibu atapewa jioni, tena anaenda anapanda mti au anapanda juu ya mawe. Kuna mawe fulani na miti fulani ambayo ukienda pale mawasiliano haya yaliyopo unayapata. Sasa kumbuka, Bikizee anapanda kule, naye ameenda asubuhi, anataka kuongea na familia yake kwamba ng'ombe wameshaondolewa usiku saa 7 au saa 6, na ukiwaachia ndugu zetu wale saa moja tu mifugo wakapotea, huwapati. Kwa muda mfupi tu watakuwa wameshavuka na wako Somalia huko, kwa sababu wanapowaiba wanakuwa wameshaandaa na mazingira ya kuwasafirisha. Kuna kilima fulani kule kwetu, kivuka Tarime sasa kwa mbele kidogo, ni mlima ambao umetobolewa kabisa, utafikiri ni andaki ambayo inatokezea upande wa pili. Naomba sana John, nimesikia ukizungumza kwamba ukiangalia katika ilani na ya uchaguzi na ukiangalia katika maeneo mengi wamesema kwamba wewe unatakiwa upeleke mawasiliano including na maeneo yale ambayo ni magumu kufikiwa na maeneo yale ambayo sio ya kibiashara sana lakini yako mipakani, tusaidieni.
Kaimu mkurugenzi kakangu John na watumishi wenzangu kutoka UCSAF na kutoka wizara nyingine zote. Mimi nimefurahi kuwepo hapa leo. Tunajadili kitu muhimu katika utaratibu wetu wa utendaji kazi serikalini. Kupanga mpango mkakati ni kuchora ramani ya namna gani kazi itafanyika. Waliopita majeshini, vita huwa inachorwa kabla haijapiganwa. Kwa hivyo hapa mnachora ramani. Ukichora ramani mbovu, basi utaweka choo jikoni badala ya kukiweka mbali na jiko, kikakusababishia matatizo kwenye chakula, si ndio? Kwa hiyo hapa ndio tunachora ramani ya namna gani taasisi yetu itafanya kazi. Ndugu mgeni rasmi, kwanza mimi nataka kuwapongeza sana UCSAF kwa miaka 13 tangu wameanza kazi zao, Watanzania tumeona matokeo. Nchi yetu, sisi wengi wetu hapa ni generation ambao tumeshuhudia mawasiliano hasa ya simu za mkononi yakianzishwa. Kasi ya kuenezwa kwa mawasiliano ya simu za viganjani ilipoanza ile miaka mitatu ya kwanza, mimi niliamini kuna baadhi ya maeneo ya Tanzania hayatakuja kupata mawasiliano milele. Lakini ni baada ya serikali kuamua kuja na UCSAF, leo tunazungumzia asilimia 95.5 ya nchi ina mawasiliano. Sasa Waswahili wana msemo, wanasema usione vyaelea vimeundwa. Na haya mafanikio makubwa ambayo leo vijijini simu zinafanya kazi, Watanzania wanawasiliana, wanatumia fursa za mawasiliano, ni kwa sababu serikali imewekeza kwenye UCSAF, na nyie UCSAF hamkutuangusha, kwa sababu ziko taasisi ambazo serikali imefanya uamuzi, imepeleka rasilimali, lakini utendaji umekuwa chini na hatukupata matokeo ambayo tuliyatarajia. Kwa mimi niwapongeze sana UCSAF, na namuona Mheshimiwa Waziri leo karibu siku ya 4 au ya 5 yuko kwenye miradi ambayo UCSAF imeitekeleza kwa ushirikiano na wadau, na Watanzania katika maeneo hayo wanapata mawasiliano, Watanzania ambao pengine hawakuwa hata na ndoto za kupata mawasiliano. Mimi nimekuwa Ruvuma kwa muda mrefu wa mwanzo wa utumishi wangu. Kuna maeneo mengi ya mkoa ule zamani yalikuwa yana vilima maarufu. Yaani kijijini pale unakuna kilima ambacho sasa ukiwa na shida lazima upande huko mlimani ukapige simu. Lakini sasa hivi ukienda kijijini kabisa unakuta 4G inapatikana, internet, na sasa tunakwenda na internet to home, Maanake hao watu watakuwa wanaishi kidijitali mpaka vijijini. Serikali imejenga shule, watoto wanasoma kwenye ngazi za kata, hawa watoto wanasoma mambo ya kisasa. Usipowapelekea mawasiliano, shule inakuwa haina maana. Kwa sasa hivi wanachokisoma wanaweza pia kukiapply, tofauti na zamani kina Makachayo walikuwa wanasoma lakini kompyuta wanazisoma kwenye vitabu, akija ofisini haipo. Sasa hivi watoto kompyuta zipo, na kama mmemsikia Mheshimiwa Waziri, vifaa hivi vya kidijitali tuna serikali tumeamua kurahisisha upatikanaji wake kwa Watanzania, kuondoa kodi na vingine vingi tunaendelea kufanya, kuangalia namna tunaweza vikawa discounted na Watanzania wavipate kwa bei rahisi zaidi ili viweze kuwasaidia. Kwa mimi nasema haya yote kushajihisha tu kwamba UCSAF mnafanya kazi nzuri na ni kazi ambayo inahitajika kwa Watanzania sasa. Niwapongeze na niungane na mgeni rasmi kwamba tuendelee kufanya kazi kwa uzalendo. Mimi napenda sana ku appreciate mtu akiwa hai. Na mimi ni mtumiaji wa ngoja nianzie hivi. Mimi ni mtumiaji wa kazi za UCSAF, kwa maana ni mtumiaji wa mawasiliano, ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii lazima ipite kwenye kazi mnayoifanya ili watu waweze kufurahia. Kwa hiyo wanajaribu mara moja moja, najaribu ku appreciate watu wakiwa hai, na mimi lengo langu sio kuwasifia tu. Lengo langu nataka watu wajifunze kutoka kwenye maisha yao. Na hili ndio tatizo kubwa ambalo kwenye jamii yetu tumekuwa nalo kwa muda mrefu. We have a lot of best practices, lakini hatujifunzi, hatutoi mambo mazuri kutoka kwa mtu fulani au generation fulani kwenda generation nyingine. Nimetanguliza huu utangulizi. Nataka niwaambie hiki anachokisimulia Makachayo ndio kati ya vitu tunavikosa sana Tanzania. Na mimi nitawapa a very recent example. Juzi, yani yes, juzi nimeamka tu nikamkumbuka mtu mmoja niliwahi kufanya naye kazi mwanzo wa utumishi wangu. Wakati huo alikuwa anaitwa Brigadier General Said Said Kalemba. Baadaye akapandishwa cheo jeshini akawa Major General Said Said Kalemba. Alikuwa mkuu wa mkoa Ruvuma baada ya kutoka jeshini. So nikaandika ile leadership style yake, of which we are missing today. Yaani leo tuna viongozi ambao wanatakiwa wakasimamie kazi za wananchi kule vijijini, wakakeshe kufuatilia haya mapesa ambayo serikali inatuma kupitia UCSAF yanafanya nini kule vijijini. But they only stay in the office. Yule mzee utamaduni wake ilikuwa akiamka asubuhi yuko kijijini, yuko kwenye mradi, anaangalia watumishi wamewahi, anaangalia mradi umetekeleza inavyotakiwa, hukutekeleza unalo, yeye ni mwanajeshi. Kila kitu kilikwenda kijeshi. And you can see the difference ya aina ya uongozi aliyokuwa anaufanya na sasa. Sasa hiki anachokizungumza Makachayo, this is what we are missing. Watanzania tumekuwa so much selfish. Mtu yuko tayari apewe milioni 50 akaacha Watanzania wakose bilioni 200. This is very unfair. Kweli tuna shida ya hela. Mimi napenda sana hela sababu na ndugu zangu maskini, mimi mwenyewe na matatizo. Jamani, hivi kweli jamani, kweli unakubali kabisa 50 billion kwa sababu mtu kakupatia 5 million? Wewe peke yako tu, wewe peke yako tu. Na tunasema hili kwenye UCSAF hapa kwa sababu hapana miradi mikubwa inatekelezwa na serikali. Kwenye wizara yetu ya habari na mawasiliano na teknolojia ya habari kuna miradi mikubwa inatekelezwa. Kwa mimi niwe mkweli, mimi samahani, nimepewa niseme vote of thanks, lakini Makachayo amenigusa sana kwa aliyosema. Yaani amenigusa, natamani, yani nilikuwa natamani hiki alichokuwa nakisema kingekuwa live televised ili watu wengi waone, wasikie, wajifunze kwamba there is a point you have to say no, this is for my country. It's not for me. Yes, nina shida kabisa, shida ziishi. Nina shida kweli, nataka hela. Si ndio hivyo? Kweli kule kijijini kule ndugu yangu mgonjwa anahitaji, but kweli jamani, kweli unakubali Watanzania wapoteze 50 billion anayosema Makachayo just because wewe umepewa milioni 5, milioni 10? And very unfortunately sisi watumishi hatutoagi hela nyingi kwa sababu hao wafanyabiashara si wanatujua. Wanatujua. Wangekuwa wao wenyewe kwa wenyewe, kwa wafanyabiashara wangepeana hela nyingi. Lakini wanajua huyu Makachayo, huyu hana cha kupoteza. Huyu si mtumishi, ana mshahara wake mwisho wa mwezi, ana pension huko akimaliza.
Anani huyu nikimwambia 10 million kwanza atanishukuru na kunilamba miguu. Atakupa 10 million, then 50 billion za Watanzania zinapotea. So mimi Makachao, mimi nakushukuru na kupongeza. Mimi ni kati ya watu ambao wanatamani kuendelea kukuona kwenye utumishi for the coming over 10 years, kwa sababu najua you are still energetic, very patriotic, na mimi naamini bado generation ya leo ina mengi ya kujifunza kutoka kwako na kwa watu wengine. Unazungumza, mimi siwezi kuwa mbunge, nitapiga watu makofi. Ndio aina ya viongozi tunaowahitaji, kwa sababu moja kati ya vitu vinatuponza Watanzania ni kuchekeana. Yaani mtu tena watu wana excuse wamepitisha kwenye sheria, kwenye mipango, kwenye mikakati. And then mtu anakwenda anaalikwa, alafu kimgusa sikia, bwana sikiza bwana, sheria inasema hivi. Mniwie radhi nimeongea sana, lakini Makachao, I just wanted to appreciate what you are doing, na wewe utastaafu shujaa kwa sababu una kitu cha kuzungumza, cha kusema. During my time, pamoja na majukumu yangu ya kawaida ya utumishi, lakini niliiwezesha nchi kusave 1, 2, 3. Hiyo ndio self satisfaction. Self satisfaction sio lazima ukapigiwe makofi kwenye mkutano au ukatangazwa kwenye media, lakini wewe mwenyewe ukiridhika kwamba during my time I did 1 2 3 4. Ni sawa na leo watu waliofanya kazi na mwalimu. Mnaona walivyo proud mitaani huko. Kwani wana hela wale? They don't have money. Lakini umuone kwanza mzee Kasori, nani anamfahamu mzee Kasori? Hebu muangalie yule mzee alivyo proud. Hana hela yule mzee. Mimi mara nyingi namuona anapanda daladala, hana hela. The man is so much proud. Mimi nilifanya kazi na mwalimu. Wakati wetu sisi hupokei rushwa. Ukipokea rushwa tuna wewe, au sio? Unajisifia. Yaani sasa hiyo ni kitu utakufa nacho mwenyewe. Yaani hata siku umelala kitandani unatafuta pumzi ya mwisho unasema yes, I was part of this. I was part of this. Jamani, asanteni sana. Nawashukuru sana na nawatakia kila la heri.
Ni wasilisho lakini pia majadiliano kuhusu rasimu yetu ya mpango huu mkakati. Ningependa kutoa overview na pia introduction nzima kuhusiana na mpango mkakati. Kwanza kwamba baada ya wasilisho ndio tutaingia kwenye majadiliano, lakini naomba nitoe taarifa kwamba rasimu hii imetengenezwa na wataalamu wa UCSAF wenyewe wakisaidiwa na wawezeshaji kutoka Ofisi ya Rais Utumishi, ambao kama mamlaka ya serikali kwa hivi sasa hivi wamepewa jukumu la kuweza kusaidia taasisi za umma katika kazi hizi za kuandaa mipango mikakati kuhakikisha kwamba tuna harmonize. Sasa kabla sijaendelea na wasilisho langu, ningeomba kumkaribisha ndugu Elizabeth Makiao ambaye alikuwa kiongozi wa wawezeshaji kutoka Ofisi ya Rais Utumishi, akija kwa kapasiti ya mwezeshaji, sio kwa kapasiti ya nafasi aliyonayo sasa hivi huko ofisini kwake, ili walau waweze kutoa overview kwamba katika kupitia mpango mkakati ulioisha na katika kuelekea katika mpango mkakati rasimu hii ni tulipita katika njia gani na kwa nini tumekuja na rasimu hiyo, na ndio maana tunaiona katika sura hiyo. Karibu.
Habari ya asubuhi tena. Asante mkurugenzi. Kwa ufupi tu niseme mpango mkakati huu umeandaliwa kwa kuzingatia mwongozo wa kuandaa mpango mkakati, yani Medium Term Strategic Planning and Budgeting Manual ya mwaka 2008, lakini pia na leading practices zilizopo katika uandaaji wa mpango mkakati, na kwa wale ambao tunafahamu modality ya au approaches zinazotumika katika context ya uandaji wa mpango huu, tulifanya situation analysis Ambayo ilihusisha kufanya kikubwa performance review, kwa maana kujua tulipokuwa ili tuweze kujua tunataka kwenda wapi. Performance review ilihusisha kupitia mpango mkakati uliomaliza muda wake, to what extent achievement zilizopatikana, changamoto ambazo zikatupatia way forward na mambo ambayo tunataka kuendelea nayo katika mpango mpya. Kwa pia hiyo information ilitupa some information za way forward. Kingine kikubwa ni kufanya review of relevant or documentary review of relevant information. Taasisi yote ya serikali inapaswa kutekeleza sera inayohusu mandate yake. Kwa hiyo tulipitia sera mbalimbali kama ambavyo nafikiri mmeangalia kwenye document zinazohusu masuala ya TEHAMA, masuala ya mawasiliano, masuala ya posta ambayo yote yako chini ya mandate ya UCSAF. Kule napo tukapata uzoefu, I mean sorry, tukapata maeneo ya kufanyiwa kazi kwa maana ya kipi sasa hivi kinafanyika, nini hakifanyiki, tuboreshe vipi. Baada ya hapo tulifanya kitu kinaitwa stakeholders analysis. Kwa kiasi fulani tulijitahidi kuvaa viatu vyenu, lakini kwa sababu mko hapa leo, tunaamini pia ni eneo ambalo mtatupatia input kwamba you as a stakeholder, wewe ni government institution, government parastatal, unashirikiana mara kwa mara na UCSAF, una matarajio gani kutoka kwao au na wao wanaweza kwa kiasi gani kumeet matarajio yako, ili at the end of the day service delivery ya UCSAF iweze kuboreshwa. Eneo jingine tulifanya ni SWOT analysis, kujitathmini, yani kuitathmini UCSAF kwa maana uwezo wake, mapungufu yake, wana opportunities gani, wana challenges gani. Pia tulifanya kitu kinaitwa PESTEL analysis kwa sababu as any government entity or institution yoyote una operate in the external environment. What are the political, economic, social, technological, environmental or legal issues ambazo ziko nje ya UCSAF, lakini ni lazima wazitambue, wazi navigate na wazi incorporate katika utendaji wao wa kila siku. Kwa hiyo hiyo nayo ilifanyika na tukapata hivi. Nasikika? Lakini eneo la mwisho ambalo pia tulifanyia kazi ili kupata huu mpango ni best practices. UCSAF ni or universal, so universal communication ni universal kwa maana ya nchi mbalimbali zinazo commissions au mifuko kama hii kulingana na context ya nchi husika. Kwa hiyo ili kuwa in line pia na mambo yanayoendelea duniani, tulidraw reference kutoka kwenye UCSAF mbalimbali ya Uganda, ya Ghana na nchi mbalimbali ambazo katika context ya utendaji wao wa kila siku staff wa UCSAF wameenda huko kupata uzoefu. So yale yote ambao walijifunza ambao pia yako applicable katika context ya Tanzania kulingana na level whether ya uchumi wetu, mahitaji ya Watanzania, nao ni sehemu ambao tulipata uzoefu na vitu ambavyo vimekuwa incorporated katika plan. So plan imekuja pia na new vision kwa sababu pia katika hiyo tathmini au katika hiyo kujitathmini wameona kwamba at the end of the day what UCSAF, yani the end goal yake ni kuwa na a digital inclusive society. Sawa, whether tunajenga minara, tuna mawasiliano ya posta na simu, tunapeleka vifaa vya TEHAMA au internet kwenye shule, ni kwa sababu tunataka jamii yote ya Tanzania kuwa digitally inclusive. Nafikiri kwa utangulizi huo nimewapa kidogo snapshot ya mchakato mzima. Asanteni, naomba nimkaribishe aliyeandaliwa kutupitisha kwenye document. Asanteni.
Ya wapi? Naomba mwezeshaji wa zile slide. Wasilisho hili litakuwa na mambo kama ambavyo yameonyeshwa hapa, kuonyesha kwamba UCSAF ni lini ilianzishwa na kwa sababu gani, ingalau kuna Waliotangulia kuzungumza wamegusia, lakini kwa nini sasa tuna mpango mkakati huu na tunatoka wapi? Kwa maana katika kuoperate kwetu tulikuwepo na mpango mkakati na huu kihistoria ni watatu. Maana yake kuna safari ambayo tumekuwa nayo na sasa hivi tunavyo take hiyo direction, maana yake tunaiangalia safari mpya baada ya kuwa tumejifunza mambo mbalimbali, na mwisho wa siku tutaona huo rasimu ya mpango mpya unasemaje. Lakini muhimu pia kutokana na hilo ni umuhimu uliopo kwa ajili ya wadau mbalimbali kushiriki katika rasimu hii na kufikia approval yake, lakini pia maana yake kushiriki katika kutekeleza. Labda nielezee kwa awali, baada ya kufanya stakeholders analysis, kwa nini unaona tumetoa wito kwenye taasisi kama ya kwako au wizara ya kwako? Kwa nini labda tusiishie tu taasisi ambazo ziko chini ya wizara ambayo ni mahususi kwa ajili ya mawasiliano? Ukiangalia taasisi yoyote maana yake itakuwa na malengo, lakini hizi za kiserikali maana yake kuna mandate ambayo imeiweka kwa ajili ya kutekeleza jukumu ambayo serikali imekasimu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Sasa UCSAF kama ilivyo position yake kwa ajili ya kupeleka huduma za mawasiliano sehemu ambapo hayapo au yapo lakini ni hafifu, ni wazi kwamba itahitaji kuwa na watu. Na watu kutokana na miongozo na sera ya nchi inayohusika na rasilimali watu, maana yake kutakuwa na taratibu za jinsi ambavyo una recruit watu, lakini jinsi gani umeset up hiyo organization structure kwa ajili ya mandate, kutimiza hiyo mandate ya kwako wewe. Ndio maana kwamba ndugu zetu wa utumishi wanakuwa wanahusika moja kwa moja kwenye swala hilo. Lakini UCSAF shughuli zake zinatambaa geographically na physically katika maeneo mbalimbali. Maeneo hayo utakuta yanahitaji miundombinu ya msingi kama vile barabara, umeme, na hayo maeneo kuna taasisi mahususi ambazo zimekasimiwa na serikali kwa ajili ya kusaidia kwamba huduma hiyo ifike, lakini mawasiliano yanategemea sana uwepo kwa hiyo miundombinu ya awali na ya msingi. Kwa hiyo ndio maana unaona watu ambao wanahusika na sekta za uchukuzi na miundombinu ya mawasiliano, umeme, pia ni wadau wa msingi katika shughuli za kila siku za UCSAF. Lakini pia katika muundo wa serikali, kiachia serikali kuu, kuna majukumu yanayotekelezwa na mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo unakuta TAMISEMI wanahusika kwa maana ya kwamba hata tukitaka kuweka miundombinu ya mawasiliano physical kama ni minara au mingine, utakuta kwamba watoa huduma hao kuna vibali ambavyo wanatakiwa wavipate. Kwa hiyo unakuta kwamba katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku TAMISEMI watahusika. Miradi hii ya UCSAF inaenda pia kugusa maisha ya kila siku ya wananchi. Kuna sehemu huduma za mawasiliano zinahitajika makhsus kwa ajili ya kuwezesha shughuli za uzalishaji za kila siku. Tunaona kwamba kuna sehemu hizo zinaweza kawa mahususi, labda ni sehemu ya mbuga za wanyama, hifadhi za misitu, au namna moja nyingine ambayo unahusika na shughuli za misitu ambazo zimetengwa, ambavyo access yake kwa namna moja au nyingine, hata ukiwa taasisi ya umma, ziko regulated kwa kiasi kwamba unatakiwa uione mamlaka fulani ili uweze kufanikisha shughuli zako. Ndio maana unakuta watu wao tumewaalika na kadhalika na kadhalika, kama kwamba kuna taasisi ambazo zina regulate utendaji kazi wa kila siku wa taasisi za umma, ikiwemo labda kama ni kuinvest, matumizi mazuri ya rasilimali watu na fedha. Ndio maana taasisi zinazojihusisha na Wizara ya Fedha au ambazo ziko chini yake ni mdau muhimu.
Orodha haiwezi kuwa ni exhaustive labda kuitaja mara moja, lakini ni wazi kwamba wadau kuna wale ambao wapo kwa uwazi wanaonekana, na orodha ya wadau inaweza ukaendelea kuevolve na kuendelea kuwa ndefu kwa kadri ambavyo UCSAF shughuli zake zinaweza kugusa wadau mbalimbali. Nao wadau wanaweza wakawa either wanakuwa impacted na shughuli zake UCSAF za kila siku au mara moja, au nao wana fursa ya kupata fursa ya kutekeleza majukumu yao katika shughuli zao za kila siku, kwa maana watahitaji labda huduma za mawasiliano au mipango yao inahitaji kwa namna moja au nyingine shughuli za UCSAF ziweze kuguswa nayo. Lakini pia utakuta kwamba kuna wizara mama ambayo kimsingi mawasiliano ndiyo sera ambayo wanaisimamia, kwa hiyo ni moja ya wadau wa msingi. Kwa hiyo katika stakeholders analysis, wakati tunawatambua wadau wa wazi, lakini ningependa kusema kwamba kwa kuanzia nyinyi ni wawakilishi kwa kuanzia, na kwa sababu mpango mkakati una sehemu ambayo unasema kwamba over the time of its implementation kutakuwepo na periodic review. Review pamoja na kutoa feedback ya achievement, ya assessment, ya sehemu ambayo tumeachieve au bado hatujaachieve, lakini pia ilikuwepo na fursa ya kuweza kuendelea kuwatambua wadau. Kwa hiyo niliona nianze kusema hivyo. Kwa hiyo nafikiri swala la kuanzia kwa sheria tutakuwa tumelikava. Tuendelee sehemu inayofuata. Malengo mahususi ya mfuko sana sana ni taasisi wezeshi kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano zinafika sehemu ambapo hazipo. Kwa maana hazipo kabisa au zipo lakini zinapatikana kwa katika hali ambayo tunasema kwamba ni hafifu. Next. Lakini sasa ili kuweza kufanikisha hilo, ni wazi kwamba utatumia rasilimali. Rasilimali hizo ambayo kimsingi ni fedha na zingine. Kwa hivi ni vizuri kuhakikisha kwamba zinaweza kutumika vizuri. Kwa hiyo majukumu ni kuhakikisha kwamba maeneo ambayo hayana huduma za mawasiliano tunaweza kuyatambua, sio tu kujiendea hivi hivi kwamba leo umeamka, akija mtu fulani mwenye sauti ya kuweza kukufikia ndio ambaye huduma anapata kwa awali au kwa upendeleo. Nia ya kuwa na mpango huu pia ni kuweka guideline ambayo utakuwepo na namna ya uwazi jinsi ya kuyafikia maeneo ambayo yanahitaji huduma, ukiwa umeweza kukidhi mahitaji ya wadau ambao wanahitaji huduma hizo ambao ni wananchi kwa ujumla. Manake humo kama unahitaji kufadhili mradi, manake utaweka criteria wazi kwa ajili ya kutoa subsidy hizo. Hiyo ni overview kuhusu majukumu ya mfuko. Sasa tumefanya assessment ya kule ambapo tumetoka katika mpango ambao ulikuwepo ni wa miaka 3. Kwa wakati huu ilidhaniwa kwamba kipindi cha miaka 3 kingekuwa relevant kutokana na sekta tunayoisave ambayo imetawaliwa na teknolojia ya ICT. Niliona kwamba miaka 3 ingekuwa inatosha kutoka phase moja kwenda nyingine ya strategic plan. Lakini baadaye tukaona hapana, natakiwa tujialign kwa miaka mitano mitano tukizingatia miongozo mama, mojawapo ikiwa ni mpango au dira ya taifa ya maendeleo ambayo inaenda kwa vipindi vya miaka mitano mitano. Manifesto ya ruling party pia inaenda kwa phase ya miaka mitano mitano. Na mipango mingi ya nchi kwa kiasi fulani inaenda katika phase za miaka mitano mitano. Kwa hiyo umeona katika kuharmonize ni vizuri na sisi tukajipanga katika namna hiyo ili kusudi tusiwe tuna plani in alienation kama ambavyo tunakuwa nje ya utamaduni wa kiserikali. Kwa hiyo moja ya rationale Ambayo tumeamua katika review na kuweza kuelekea kutafuta mwelekeo mpya wa kwenda kwa miaka 5. Labda tuweza kupata ile linki kuona kwamba kwa ufupi labda katika hiyo miaka 5 tumeachieve nini kwa ufupi. Hata sisi tunatakiwa tujilenge kwamba ndoto yetu iwe siku moja hii nchi iwe digital katika shughuli zetu ambapo tunatekeleza. So that is defined pia kwa maana ndugu zetu wanaosimamia utumishi wa umma wanavyosema wanataka masuala yote yanayohusiana na utumishi wa umma yawe yanapatikana kupitia mifumo ambayo iko robust, iko efficient. Manake na sisi kwa upande mmoja tuna mchango wetu kuhakikisha kwamba kuna huduma za mawasiliano. Unapokuwa katika barabara unatembea, kuna huduma za mawasiliano zinahitajika kuwawezesha labda traffic na watoa huduma wengine waweze kupata huduma hizo. Kama tuna track gari kuangalia na kucheck along the route speed yake, ni wazi kwamba ili uwezeshe, maana yake kuna huduma ya mawasiliano inatakiwa iwepo na ya uhakika. Kwa hiyo kila sehemu natakiwa UCSAF isaidiane na mdau wa kila sehemu kuhakikisha kwamba huduma zinaweza kutolewa katika level ambayo inahitajika. If you are informing the society, the community, unaweza kuinform kwa wakati na kwa teknolojia ambayo ni adequate. Kama unatoa huduma za afya, sasa hivi huduma za afya zinajielekeza zaidi katika kujialign katika digital, kutoka katika operation ya pale pale ndani katika kituo au hospitali, kuna upimaji jinsi gani una capture zile data kutoka kumpokea mgonjwa au mteja, kuchakata labda kama kuna vipimo, vile vipimo kwa ajili ya kutambua kwamba sio kila eneo au sio kila kituo kuna wataalamu wote wanajitosheleza, kwa maana kutahitajika sharing of the information ili kuwezesha some information kuwa shared remotely na huduma zikaendelea kutolewa. Maanake tunahitaji mawasiliano efficient na adequate katika kila kituo cha afya, aidha ni zahanati, kituo cha afya, hospitali, zikiwa zimeunganishwa na maeneo mengine ambayo yana uwezo mkubwa kiteknolojia. Labda tuione sasa baada ya kureview pia missions. Mission statement yetu awali ilikuwa inasema to facilitate and coordinate communication services to rural and urban underserved area through partnership with sector players so as to achieve social economic development in line with the Tanzania Vision 2025 and development goals and Zanzibar Vision 2020. Kwanza tunaona moja ya component zake tayari zimeshapitwa na wakati. Kwa mfano upande wa Zanzibar, kwa sababu UCSAF ni chombo cha muungano, tulikuwa na Vision 2020, lakini sasa hivi tuna Zanzibar Vision 2050 kwa kumbukumbu zetu tulizonazo. Kwa hiyo kuna haja ya kuidefine mission kwa sababu yenyewe ndio ina define kwamba kwa nini una exist katika society. Kwa hiyo tumekuja na statement mpya ambayo sana sana inajielekeza kuhakikisha kufacilitate accessibility, kwa maana kuweza kufadhili hiyo miradi ambayo inakuwa imekuwa identified, lakini goal kubwa ni kwa ajili ya kuachieve social economic development kwa kila jamii ambayo tunaenda kuigusa. Kwa hiyo kama kutakuwa na opinion kwamba on how we can reflect our proposed mission statement, tunakaribisha. Next. Pia tulikuwepo na yani, ili sasa kuyaweza kuyaishi haya na kuweza kutekeleza hizo ndoto zetu, yani vision na mission, we had a list of core values ambazo zilikuwa zimejikita katika accountability, kuwajibika, integrity, teamwork and so forth, lakini tumeona sasa clear tuweze kuya redefine na kujikita katika kwamba we should act in a professional way, respecting each other And respecting others also within and outside the organization. Uwajibikaji utaendelea kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia na taasisi kwa ujumla dhidi ya umma na wadau wengine ambao tunafanya nao kazi. Pia tuna invite au tunatambua creativity ambayo inatapelekea innovation kwa mtu mmoja mmoja, lakini eneo hili kwa maana ya kwamba katika wadau ambao tunashirikiana nao, labda kama kutakuwepo na researchers, kutakuwepo na wagunduzi mbalimbali, we will invite those ideas kwa sababu in the future tunaona kupitia hii SP pia tuwe demand driven, kwa maana kwamba kama kutakuwa na mtu anakuja na idea in terms of technology on how we can intervene in a new technology, haya ndio maeneo ambayo tuna encourage kwa sababu even in the due course organization structure yetu imekuwa reviewed na kusisitiza function ya research and development kuwa ni moja ya core functions katika organization yetu. Kwa hiyo tunatambua kwamba creativity itakuwa ni eneo la kuliheshimu na tunatambua kwamba creativity sio kwamba tu itatoka ndani ya organization au serikali peke yake, inaweza ikatokea kutoka kwa wadau mbalimbali. Na down to the minimum, which is very important, kwa nini hapa tumekutana, is to value collaboration. Tunaamini kwamba hata kama katika mradi husika sisi hatutaenda kutoa fedha au serikali haitaenda kutoa fedha kwa ajili ya kufanya huo mradi uanzishwe na kuendelea, lakini serikali yenyewe kwa maana ya UCSAF na wadau wengine, kama tukiwa na ushirikiano, tunaweza tukawatengenezea wananchi na players wengine kama public sector katika sekta hii au nyingine waweze kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Niwatolee mfano. Januari tulikuwa na mradi wa kupeleka huduma za mawasiliano upande wa Zanzibar, kupeleka katika shehia 38 ambazo ilihitajika kujengwa minara 42. Kiacha utaratibu wa kawaida uendelee kwa kawaida, kabla ya kujenga hiyo minara huwa inatakiwa vibali mbalimbali kutoka katika mamlaka mbalimbali. Mojawapo anatakiwa apate kibali cha kuweka wapi mnara kutoka mamlaka ya serikali ya mitaa, apate clearance kutoka NEMC, apate clearance kutoka mamlaka ya usalama wa anga na mamlaka nyingine na nyingine kadri itakavyowezekana na tegemea na situation iliyokuwepo. Lakini bahati nzuri mradi huu baada ya kusaini Januari, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilielekeza kwamba vyombo vyote vya serikali vinahusika na utoaji wa vibali vikae pamoja, jinsi ya kuangalia huu mradi jinsi gani unaweza ukashughulikiwa kwa upamoja, wale wanaohusika na vibali waweze kuvitoa kuvishughulikia kwa upamoja, si ndio? Sio kila mtu anashughulikia kwa wakati wake. Na tunashukuru kwamba kwa kawaida miradi hii imekuwa inachukua miezi 9 au zaidi mpaka mawasiliano yanapatikana, lakini mradi huu ulichukua takriban miezi 4.5. Kwa hiyo huo ni mfano kiasi kwamba hata sisi huku wadau tukiamua kushirikiana, sio tu ile miradi ambayo UCSAF itaenda kutoa subsidy, lakini UCSAF kuna wakati huwa inafikiwa natoa huduma kwamba bwana, tunataka kufika sehemu fulani, labda barabara haijakaa vizuri au hamna kabisa barabara au la hakuna umeme. Sisi tunataka kuchukua jukumu kwamba kama ni chombo cha serikali kigonga mlango kwako kwamba kuna mtoa huduma anataka kufanya mradi fulani fulani, lakini sasa hivi hamna barabara au hamna umeme, je, tunaweza tukashirikiana vipi? Au in the future labda tunaweza tukashare information on what our individual future plans, ili kusudi tunajua uelekeo uko wapi, hata mipango yetu individual inaweza ikawa inakuwa harmonized kwa ajili ya manufaa ya watoa huduma wengine na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo ndio overview on how we are shaping the future. Next. Katika kufikia rasimu hii tumefanya mapitio na kuzingatia maandiko mama ambayo yako hapo, ambayo yako formal na yako public kama ambavyo yanaonyeshwa hapo. Kwa hiyo mpango mkakati huu haujaibuka tu kutoka from nowhere, maana yake umezingatia haya Kama dira na miongozo ya nchi ambavyo inaelekeza on specific areas. Twende kwa sababu nafikiri imesha. Kwa hiyo tume consider the critical issues katika analysis yetu ambazo zinatuweka katika position hii. Kwenye upande wa HIV AIDS infection, tumeangalia miongozo ya serikali inayozungumzia katika eneo hilo, lakini kikubwa ni kwamba kuangalia hali halisi ya maambukizi ya pandemic hii ya HIV AIDS, lakini pia sasa hivi kuna kitu ambacho kinasisitiziwa, kuna waraka na sera zinazoelekea kwamba yes, there is HIV AIDS problem, lakini all around pia kuna mazingira au kadri unavyokwenda kuna magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, nayo kwa kiasi fulani yanachangia katika kuimpact hiyo HIV AIDS, lakini pia yanachangia kama hayajaangaliwa kuimpact afya za mfanyakazi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta taasisi yoyote inatumia gharama nyingi, inatumia muda mwingi kwa ajili ya kutibu au kushughulikia matatizo ya kiafya ya watumishi wake. Sasa ni sisi tunaangalia hivyo kama UCSAF, lakini ni swala ambalo tunaungana na serikali kwa maana inatakiwa ni swala ambalo inatakiwa liangaliwe kwa ujumla kitaifa. Kwa hiyo katika eneo hilo we can be the only player at our own, lakini unaweza ukakuta kuna wenzetu mna program kama hizo. Kwa hiyo tunaweza tukateam up, badala ya kutumia bajeti kubwa kila mmoja, we can team up kwenye eneo husika, tukawa na bajeti ambazo za ushirikiano, tukashusha gharama za utekelezaji. Tunaweza kuwa tunashare wataalamu kwa mfano kuna kamati zile za ukimwi kila mmoja anatakiwa awe nazo, lakini tunaweza kusema sisi bwana, kwa sababu labda tuko sekta moja ya mawasiliano, au sio? Sisi tunateua wataalamu labda wa afya wawili watatu na nutrition, watasave wizara nzima na taasisi zake, au sio? Kiasi kwamba ile facilitation total cost inakuwa imeshashuka. Lakini pia we can do the similar issues kwa wadau wengine, kiasi kwamba tunaona kwamba kwa ujumla gharama zinakuwa inashusha, lakini tuna share efficient resources. Tutaona ni kwamba ni vizuri tukatumia resources zilizokuwepo kwao na miongozo ili kuhakikisha kwamba swala la governance linakuwa sio issue sana, ni swala ambalo liko inaweza kufanyika kwa sababu tunayo miongozo kutoka katika taasisi ambazo kila siku tuna interact nazo, either tunawajibika kwazo kisheria kila siku, lakini la itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu tuna ushirikiano nao wa karibu. Kuna mwanazuoni mmoja aliwahi kusema kwamba maelewano ya taasisi moja au nyingine sio kwa sababu tu labda sheria fulani imeanzisha uwepo au ushirikiano huo, lakini basically yanaundwa kimsingi na kuwa bora zaidi pale individual members wa hizo taasisi wakiwa wanaelewana vizuri. Haiwezi kuwa kwamba automatically tu mtu labda anayehusika na ujenzi wa nyumba amchukie tu yule ambaye anahusika na mamlaka ambayo inahusika na udhibiti au production ya building material, au sio? Lakini kukiwa na mahusiano mazuri yaliyo ndani ya miongozo, utakuta kwamba zile taasisi zinashirikiana. No wonder unaweza ukatoka pasipokuwa na ushirikiano ukawa unaenda kwenye taasisi nyingine ya serikali na wewe umetoka kwenye taasisi ya serikali, utakuta the reception unaoipata pale ni tofauti ambavyo ungeitegemea. Inaweza kuwa negative au positive, lakini inategemea na mahusiano yaliyotengenezwa kabla ya ile kadhia kufikia, au sio? Nafikiri ushawahi kusikia sababu unatoka sehemu fulani, karibu, au sio? Unatoka sehemu fulani, inabidi uanze kujielezea, au sio? Hivi wewe ni nani kweli? Kuna siku moja afisa mmoja wetu alienda TRA kwa ajili ya kupata huduma ya exemption ya kuingiza gari kama ambavyo watumishi wengine wa umma wanastahili, kwamba ukiwa na stahili serikali itakulipia sehemu ya kodi ya kuimport upate usafiri kama public servant. Sasa alipofika pale kile kitengo alichoelekezwa, wale waliompokea awali alivyotaja kwamba ni UCSAF, Wakaanza kushangaa shangaa, UCSAF ni nini, si nini, au sio? Lucky enough, baada ya kama dakika 3 akaja supervisor wa ile eneo. Yule aliyempokea, mmoja aliyempokea akasema kwamba eti huyu ametoka UCSAF. Hivi UCSAF ni taasisi ya serikali? Bahati nzuri yule supervisor akasema yes, mimi naijua ile. Unajua hao ndio wanaopeleka huduma za mawasiliano vijijini. Hawa ni serikali, msaidieni. Kwa hiyo kutoka pale bwana akapata huduma zikawa nzuri. Lakini wote if yule bwana asingekuwepo, tunatarajia yule nani, huyo mtumishi angepata usumbufu zaidi, na mifano mingine kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaona kwamba ndio maana tumewaita. Document hii tumeishia pamoja na hii, tunapitisha tu kama overview on the roadmap on how the SP has been built up. Tuendelee. Those are critical issues kama nilivyosema, kuna legal framework considering the current situation na baadaye tunavyoona jinsi ambavyo, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba UCSAF inakuwa katika position ya kudeliver service katika efficient way, banked on the collaboration that we are calling from you, lakini pia on how tutakuwa perfect katika kutengeneza hii SP inayokuja. Kwa that's a room for improvement. Tuendelee. Hapa tulishapita. Sasa basi, baada ya kuzingatia hayo ambayo tumeelezea, the background rationale, wapi tumetoka, tuna come up with a new definition of our strategic plan. Lakini upande mwingine katika background, labda nitoe information kama background, katika practice pamoja na kupata experience na taasisi au mazingira ya nchi yaliyopo sasa hivi na yaliyopita, lakini mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF uko katika position fulani katika Afrika, unatambulikana kwamba una perform vizuri. So far tumeweza kupata request za wenzetu kutoka nchi mbalimbali kuja kujifunza jinsi gani tunatekeleza majukumu yetu, na katika ujio wao na sisi tumeweza kujifunza ya nini ambacho wanafanya. Ndio maana tumedraw up hizi new strategic objective kwa kuzingatia. Toe mfano kama Botswana, Mozambiki, Malawi, Uganda walikuja na South Sudan. South Sudan naweza kusema kwa sababu ni nchi changa, lakini all those wamekuja kwa kuangalia on the how are we doing our projects. Lakini pia na sisi tuliweza physically kwenda kujifunza sehemu zingine kupitia platform mbalimbali, including Uganda na Ghana kwa kumention a few. Kwa hiyo haya tunayo ya propose, pengine naweza kusema kwamba ndio kwa kiasi fulani ndio global practice ambapo inajielekeza kwa sasa hivi katika ulimwengu wa utoaji wa huduma za mawasiliano kwa kuzingatia usawa pasipo kujali uko mjini au uko vijijini. Kwa hiyo those are our five areas. Za kwanza mbili, HIV AIDS infection and NCD, na pia swala la anti-corruption strategy. Hayo ni masuala ya kitaifa, nafikiri mnaelewa, yapo katika kila taasisi, lakini ya kwetu specifically ni kwa ajili ya kuangalia kuimprove accessibility to universal communication services, communication in the meaning kwamba telecom subsector, postal subsector and broadcasting subsector. Lakini tunaangalia pia sisi tutakuwa katika position gani ya kuwezesha taasisi zingine au sekta zingine, au sio? Si kwa sababu sasa hivi mawasiliano tuna redefine kwamba ni miundombinu mingine wezeshi, kama ambavyo miundombinu mingine iliyopo ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Lakini ili iweze kuachieve hizo the rest of the objectives, we have to have a better financial position. Kwa hiyo tumejielekeza pia katika kuhakikisha kwamba we are improving our financial capacity. Kwa maana ukusanyaji wa mapato katika maeneo ambayo tuko mandated nayo, lakini eneo hili tunaenda far kuredefine kwa maana kwamba Kuna nyakati ambavyo wewe nani taasisi mbalimbali za serikali zinaweza zikawa zimelenga kwenda eneo moja geographical, labda kwa mfano kupeleka umeme, labda kupeleka barabara, au sio? Lakini wakati huo huo huduma mojawapo ina lag behind. Utapeleka barabara, utapeleka kitu fulani, lakini mwingine anasema lakini mheshimiwa, mawasiliano hamna, si ndio? What about if we sit down alafu tunakuwa tunatembea kwa pamoja pale inapowezekana, tunakuwa na wholesome solution ya kuweza kuimpact maendeleo ya mwananchi katika eneo fulani. Tolee mifano, inaibuka miradi mikubwa kwa mfano ya uzalishaji kwenye migodi, sehemu ambayo kuwepo inatokea kijiji kinakuwa kikubwa. While there is a call labda kwamba pelekeni maji, pelekeni umeme. But if we are informed, tukiwa tunatembea pamoja, unaweza ukakuta kwamba at the same time huduma ya mawasiliano itafika kwa wakati kwa sababu unakuwa uko informed. Na miradi mingine tumeona juzi kupitia media kama tunafuatilia, Wizara ya Kilimo inataka kuanzisha block za mashamba kubwa, yani kubwa kiasi kwamba kama kweli hiyo ndoto itafanikiwa ni kwamba kutakuwepo na impact kubwa kwenye sekta ya kilimo, kuwa na kilimo chenye tija ambacho kinakuwa na large scale, lakini kinawashirikisha vijana wenye umri mdogo, energetic. Kwao ni wazi sehemu ambapo kutakuwa na hizo blocks ina call for other services ikiwepo mawasiliano, barabara, umeme. Are we prepared for example for a while kuenda huko sehemu hiyo, sisi ambao tuko hapo, kama ni watu wa barabara, kama ni watu wa umeme, kama ni watu wa mawasiliano? Those are the things that we have to sit strategically kwenda kuyafikia maeneo kama hayo, wakati Mheshimiwa Rais kupitia hiyo wizara akiwa anapanga mipango mikubwa kama hiyo, tunatakiwa na sisi tuweze kusaidia kwamba huduma hizo zinakuwa tayari tuko informed kwamba tutaenda. Tusisubiri kuwa tunakwamba unakwambia hivi nyinyi mnajua hapo kuna nani huko hapo. Tuondoke zile enzi ambazo unaitwa sasa, wewe wa TANESCO, yani unaitwa mmoja mmoja, au sio? Inatakiwa tukisimama sehemu fulani kwamba hata kama mwenzako hayupo mnaweza kuelezea sisi tumekaa bwana, au sio? Jambo hili litakuja kwa wakati fulani, hili litakuja wakati fulani, hili litakuja wakati fulani. Ya, mkuu anasema kwamba nyinyi kweli mko coordinated, serikali inatembea kwa pamoja, au sio? That's what sisi tunataka tujielekeze huko. Sio lazima kila kitu kwamba ziwe zinatoka fedha zinatoka, lakini hata mipango ikiwa defined inaeleweka, to give the comfort, mwananchi anakuwa kwamba kitu hiki kipo katika mipango, kitakuja wakati fulani, na ndio mwananchi anachokitaka, si ndio jamani?